Vya utekaji nyara vikizidi kuripotiwa na vijana wanne waliotekwa nyara kuachiliwa. Mwandishi wetu Mike Kaguongo yuko katika eneo la Rongai ambapo anazidi kufuatilia matukio hayo. Tunavuka moja kwa moja ili tuweze kusikiliza ni kipi ambacho kinajiri katika eneo la Ngong, si Rongai nilivyosema awali. Mike Kaguongo yuko katika eneo hilo la Ngong. Mike Kaguongo, iwapo unatupata, ni yepi yamejiri asubuhi ya leo na tutarajie kipi kuhusiana na visa hivi vya utekaji nyara? Mike?
Na mswadakta, asante sana Joash Onsare. Mwanzo kabisa niseme heri za mwaka mpya, yani Happy New Year 2025, na ambapo bila shaka leo hii baada ya vijana wale wa Gen Z kuzungumza kwenye mitandao mbalimbali wakitishia kwamba wangefanya maandamano ya kupinga suala hili la utekaji nyara wa kiholela dhidi ya wale ambao wameshatekwa nyara takriban vijana wanne hivi au sita tarehe 21, 20 pale mwezi Disemba walipotekwa nyara. Hadi kufikia sasa wengi wao walikuwa hawajaachiliwa, na wamefanya maandamano ya kwanza siku ya Jumatatu wiki jana, na leo hii walikuwa wanapania kufanya maandamano mengine katika jiji kuu la Nairobi na vilevile viunga vyake na katika maeneo mbalimbali kuweza kuishinikiza serikali ya Rais William Ruto kuweza kuwaachilia wale vijana ambao walikuwa washatekwa nyara na kwa njia moja au nyingine hawakujulikana walikopelekwa. Ila leo asubuhi wameamka na taarifa njema kwamba baadhi yao wameweza kuachiliwa, na baadhi ya walioachiliwa ni Bernard Kavuli ambaye aliweza kutoweka tarehe 21 pale hapa jijini Nairobi, ila ameweza kupatikana katika eneo la Moi's Bridge leo mida ya saa 12 asubuhi, na alipowasilishwa katika kituo cha Moi's Bridge kule eneo la kaunti ya Uasin Gishu, basi maafisa wa usalama walimpeleka katika kituo cha Eldoret kabla ya kuweza kusafirishwa kuelekezwa katika eneo hili la Nairobi. Taarifa na ambazo tunazipata ni kwamba atakuwa analetwa katika hichi kituo cha polisi cha Ngong. Iwapo mpiga picha wangu atakuonyesha kwa ukaribu, hichi ni kituo cha polisi cha Ngong na ambako baadhi ya familia na vilevile mawakili wa Bernard Kavuli wamekita kambi hapa wakisubiria mpendwa wao ambaye ameweza kupatikana katika jiji la Moi's Bridge aweze kufikishwa. Kwa sasa naarifiwa ya kwamba yuko katika safari kutoka Eldoret kuja hapa jijini Nairobi takriban saa 7 hivi, ndio muda kamili ambao basi unaweza kutumika kuweza kutoka jiji la Eldoret kufika hapa jijini Nairobi kwa manufaa ya kuweza kufanikisha kuandikisha habari rasmi ya jinsi na ambavyo labda yaliyosheheni kabla yeye kutoweka na baada ya yeye kutoweka na kuachiliwa baadaye. Sio yeye peke yake, manake wapo wengine ambao vilevile wameweza kuachiliwa. Yuko Peter Muteti aliyetekwa nyara katika eneo la Uthiru, pia ameweza kupatikana katika jiji kuu la Nairobi asubuhi ya leo. Yupo vilevile Billy Mwangi aliyetekwa katika eneo la Embu, amerejeshwa katika familia yake na kuunganishwa na familia yake huko Embu, na kwa sasa tumearifiwa ya kwamba hayuko katika hali nzuri ya kusema na waandishi wa habari, la vilevile tumetuma waandishi wetu habari eneo hilo waweze kupiga kambi kuhakikisha kwamba wanapata sauti yake na labda sauti ya familia. Ronnie Kibet ambaye ni nduguye Kibet Bull ameweza kuwasiliana na familia, alitoweka hapa jijini Nairobi, na taarifa tulizozipata asubuhi ni kwamba aliweza kupatikana katika kaunti ya Machakos asubuhi ya leo. Hadi kufikia sasa tunajuzwa kwamba Kibet Bull hajaweza kupatikana, ila tunazidi kufuatilia. Familia inasema kwamba ndugu yake Ronnie Kibet kupatikana basi ni karibia ndugu yake la, huenda wakati wote akaweza kupatikana. Kwa hiyo hao ni baadhi ya wale ambao washapatikana hadi kufikia sasa, Joash Onsare. Kwa hiyo kwa sasa tunapiga kambi katika hichi kituo cha polisi cha Ngong tuweze kumsubiria Bernard Kavuli na Familia yake hapa waweze kuandikisha ile statement kwa maafisa wa usalama kuhusiana na yale ambayo yaliweza kujiri. La ziada halipo kwa sasa, tutazama na watakapofanya kuwasili tutaibuka tuweze kumfahamisha mtazamaji wetu mengi zaidi. Kutoka hapa katika kituo cha Ngong, mie ni Mike Kaguongo, kwako Joash Onsare.
Naam, shukran sana Mike Kaguongo. Unapozama tunakuwa tunarejea kwako baadaye baadaye utujuze matukio na vilevile matokeo zaidi kuhusiana na masuala haya ya utekaji nyara.